Hifadhi ya Laikipia Nature Conservancy yenye ekari 100,000 ndio shamba la hivi punde zaidi kushambuliwa na majambazi wanaodaiwa kutoka katika jamii za wafugaji kutoka kaunti ya Baringo. Shambulizi linalojiri licha ya uwepo wa maafisa wa polisi wanaosaidiwa na KDF baada ya amri ya rais mapema mwezi huu. Shamba hili linalomilikiwa na Kuki Gallmann, Mkenya mwenye asili ya Kiitaliano, limekadiria hasara ya kuteketezwa kwa mkahawa wa Mukutan ambao ulikuwa kivutio kikubwa cha watalii katika eneo hili. Ili kubainisha ukweli wa mambo, wanahabari wa stesheni ya Inooro inayomilikiwa na Royal Media Services walijipata pabaya baada ya kukamatwa na maafisa wanaodai kuwa ni wa KDF walipokwenda kuzuru hifadhi hiyo. Maafisa hao walifuta kanda za video walizokuwa wamerekodi katika eneo hilo kuashiria uzito wa shambulizi lililopelekea mamia ya mifugo kuuawa. Wanahabari hao waliachiliwa saa 2 usiku baada ya kuzuiliwa zaidi ya saa 6 hapo jana. Wafugaji wanadai kuwa maafisa wa usalama wamewaua kwa kuwapiga risasi zaidi ya mifugo 100 wakidai wanaendeleza operesheni katika eneo hilo. Juhudi zetu za kupata usemi wa KDF kufuatia madhila ya wanahabari hao hazikufua dafu. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.